Unastahili Jehova Yehova, unastahili El Shaddai, unastahili Elohim, unastahili Elohim. Wewe ni mwema, unastahili kuabudiwa. Sistahili kila dakika machoni pako, sistahili kila dakika enzini pako Mwokozi. Namuona Yesu mahali hapa, namuona Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Kama unasikia kuombaomba tu, kama unasikia kunena nena tu, kama unasikia kufanya vile ambavyo Bwana anakuambia fanya tu, uko huru kufanya tu vile unavyojiachia ndivyo ambavyo Bwana anakutendea, vile ambavyo unajifunza mbele zake ndivyo ambavyo anakufanyia majira haya. Yesu, watu hawa ni wa kwako. Yesu, hudumia kusanyiko hili. Yesu, ondoa machozi ya mwanamke huyu. Yesu, ondoa haja yake asubuhi ya leo. Kutana na wanawake hawa, kutana na wanaume hawa, kutana na watoto wetu asubuhi ya leo. Leo!
Mungu wetu ni wa utaratibu. Mungu wetu anajua kuliko tunavyofikiria. Nataka nikuambie ya kwamba mchana wa leo ameshashuka yuko mahali hapa. Mchana wa leo nani? Inawezekana kuinuka tena. Leo utainuka tena. Yale yaliyoshindikana leo wanainuka tena. Piga Yesu makofi mengi.
Kwa ajili ya heshima hiyo. Mungu akubariki Mchungaji Msaki pamoja na mama Msaki pamoja na wazee wa kanisa na viongozi wote wa kanisa zima kwa kunikubali mimi kuwepo jana na leo mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza maneno ya Mungu kwa ufupi sana. Kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuniona, mimi naitwa Simba Jike. Hiyo tu inatosha. Mimi naitwa Simba Jike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa Simba Jike kwa sababu za msingi. Bwana amenisaidia na Bwana amenibariki kutangaza habari za Yesu Kristo na kuteka mateka na kuwapeleka kwa Bwana na hesabu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kazi ambazo najivunia duniani ni kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Nilifika mahali nikasema hata kazi zingine nitaachana nazo, pamoja na kwamba nitaendelea kufanya, lakini kazi ambayo sitaiacha kuifanya kwenye maisha yangu ni kumhubiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana amefanya mambo makubwa sana kwenye maisha yangu, ndio maana sitanyamaza, wala kitu kinifanye kunyamaza. Na hivi unavyoniona mpaka hapa, yaani kichwa kimeshajigoroka karibu mara 7 mara 8, nimekata rufaa.
Nimeshakata rufaa bado, siwezi kuja kwako bado, kwa sababu bado kazi yangu haijaisha.
Vinginevyo muda sana hata wewe usingenifahamu, lakini kwa sababu Bwana amenichagua kwa kazi maalum, niko hapa na mchana wa leo nakuletea ujumbe unaosema inawezekana hapa ya wanandoa. Mungu ametusaidia, tumejifunza, tumefundishana, tumekumbushana. Mungu ameonekana katikati yetu, na tunaamini kupitia ile semina ya jana kuna mambo Mungu anaenda kuyabadilisha kwenye ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuombe wewe mwanandoa, siku nyingine ukisikia kwamba kuna semina ya ndoa, usiseme mnatufundisha nini. Anayefundisha sio yule mwalimu, anayefundisha ni mwalimu Roho Mtakatifu. Umenielewa vizuri? Mazoea yatakuponza. Haleluya, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Unapoambiwa tii, yamkini unapokuja kile ambacho utakisikia ndicho ambacho Bwana anaenda kutekeleza kwenye maisha yako. Lakini siku ya leo nimepatana na mtu mkubwa sana kwenye maisha yangu anayenifanya mimi naitwa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa mara nyingi nikishuhudia habari za mtoto wangu ambaye Bwana amenisaidia kutoka kuwa tasa na baadaye kuitwa mama. Leo nimekuja naye, niko naye mahali hapa. Niomba asogee hapa mbele, yeye ana mdomo, anaweza kujieleza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Debora Zakaria Chacha, nimekuja na mamangu kuwatembelea.
Amina. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wangu Mungu amemsaidia tangu akiwa na miaka 2, alisema yeye anataka kuwa injinia wa ndege. Haleluya, watu wa Mungu. Na ndio maono yake, na Mungu anamsaidia masomoni mwake yuko vizuri moja. Na ninaendelea kumwambia Mungu, msaidie mwanangu afikie malengo yake. Mzazi ulioko mahali hapa, lea maono ya mtoto wako. Lea, hata kama akikwambia nataka kuwa rais, lea maono ya mtoto wako. Usije ukasema rais utakuwa wewe. Kwenye ukoo wetu hakuna hata balozi, rais utakuwa wewe. Kama wewe hukuwahi kuwa balozi, mtoto wako anataka kuwa rais. Lea maono ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale nyumbani kwetu sisi tuna injinia, anaitwa Injinia Debra. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema tunajifunza somo linaitwa Inawezekana Kuinuka Tena. Nataka nikutie moyo siku ya leo. Mahubiri yangu mengi yamekuwa yanazungumza maisha yangu. Nazungumza maisha yangu sana kuliko hata kusema Biblia, kwa sababu maisha yangu yamepita kwenye changamoto nyingi. Kwa hiyo nina kitu cha kukuambia mchana wa leo kwamba inawezekana kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja na ujumbe huu mfupi sana kukuambia kwamba haijalishi unapita zazi, mtoto wako amepatia mimba nyumbani. Umenielewa vizuri? Haijalishi ni mzazi uko hapa na ndoa ya mtoto wako imeshaharibika. Yaani binti kaenda kivyake na kijana kaenda kivyake. Haijalishi uko hapa hujawahi kupata mtoto. Haijalishi ndoa yako ulio nayo haina amani, kila siku ni malumbano. Nataka nikwambie mchana wa leo, Yesu anasema inawezekana kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi hali uliyo nayo, kwamba haikupi wewe mwanga wa kuona mbele, ya kwamba haikupi kwamba kuna safari inaendelea. Nataka nikwambie, kung'uta mavumbi, maana Yesu anasema mchana wa leo inawezekana kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni kijana uko hapa, alafu baadaye yule binti akasema naona kabisa sio mpango wa Mungu, sioni amani kwa kuendelea kuwa na wewe kwenye maisha yangu. Kijana ulioko mahali hapa, nataka nikwambie, achana na huyo Alshababu. Yuko Yesu atakayekuletea mke mwema, na huyo Yesu ndiye anayekuambia inawezekana kuinuka tena. Haleluya, mchana wa leo Bwana Yesu. Acha kuangalia changamoto iliyo mbele yako. Acha kuangalia mlima ulio mbele yako. Acha kuangalia makwazo yaliyo mbele yako. Acha kuangalia vile ambavyo vinakufanya usiendelee kupiga hatua mbele yako. Mwangalie Yesu anayekwambia inawezekana tena kuinuka. Yuko mahali hapa kuinua katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hawezi kutuacha. Mungu anasema mwanamke anaweza kumsahau mtoto aliyemlea, aliyemzaa kwenye tumbo lake, lakini huyu Mungu hawezi kutuacha. Anatujua toka tumboni mwa mama zetu. Inawezekana kuinuka tena mchana wa leo. Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona mlima gani kwenye maisha yako? Unaona tatizo gani kwenye maisha yako? Niko hapa kukutia moyo kwamba inawezekana kuinuka tena mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Madaktari wamekwambia haiwezekani, rudi nyumbani ukapumzike, ujielezee. Yamkini umeambiwa hata ni kansa, umeambiwa figo imeoza, umeambiwa sijui ni kitu gani, kizazi chako hakifai tena, hautaweza kubeba tena mtoto kwenye tumbo lako. Nataka nikwambie huyu anayehubiri hapa, hayo yote alishaambiwa kwenye maisha yake, lakini leo naweza kusimama kwa ujasiri na nikakwambia kwamba inawezekana. Ugonjwa unayemshinda Yesu. Hakuna tatizo linalomshinda Yesu, yote alimaliza pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi adui alifanikiwa kwao na kuziangusha ndoto zao katika maeneo mbalimbali. Napozungumzia hivyo namaanisha, kwa mfano, ulikuwa na mtoto nyumbani anatamani kuwa mtu fulani. Kwa mfano, mtoto wangu anatamani kuwa injinia, si ndio watu wa Mungu? Lakini akaenda akaenda akafika mahali adui akapata nafasi. Mimi kama mzazi sitakiwi kumkatisha tamaa yule mtoto. Natakiwa kumwambia pamoja na kwamba safari imefika hapa, lakini upo uwezo wa kuendelea tena. Amina, watu wa Mungu. Pamoja na kwamba tumepata tatizo hili katika familia yetu, tumepata na madeni haya katika familia yetu, au mwanaume umepewa barua za kufukuzwa kazi, mwanamke uliyeko mahali hapa, mwambie mume wako, pamoja na kukosa kazi kwenye ofisi hiyo, bado inawezekana tena, tukiomba na kuamini, Bwana atatupa kazi nyingine nzuri zaidi ya hiyo. Asifiwe sana. Haleluya watu. Kuna mwingine alikuwa ni mwanafunzi anatamani kusoma, lakini ada ikakosekana. Nataka nikwambie, kukosa kwako ada kusiwe chanzo cha wewe kukata tamaa. Bado inawezekana wewe ukasubiri wakati wa Bwana na ukapata ada na ukaendelea na masomo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue kitabu cha Mithali 24 mstari wa 15.
Wala moyo wako usishangilie ajikwaapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui yako anapoanguka au ndugu yako anapopata matatizo, Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo Mkona na wimbo anasema usifurahi ndugu yako anapoanguka, si ndio? Maana nitainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuja kanisani au kuna shida huwa inajitokeza. Kwa mfano, mtoto wa mtu anaweza akapata ujauzito humu kanisani. Siko hapa kutetea dhambi, si ndio? Niko hapa kutengeneza mazingira ili tuinuke tena. Mtoto wa mtu anaweza akapata ujauzito hapa kanisani, alafu baada ya kupata ule ujauzito tukainuka kama wapendwa, tukaanza kumshambulia yule mtoto pamoja na mama yake. Sasa kana kwamba mama sababu kama ni binti amepata ujauzito hapa kanisani, tunachotakiwa kukifanya wanawake ni kuumia pamoja na yule mwanamke mwenzetu, kulia pamoja naye, kusema kwamba Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu ni wa rehema, akurehemu katika hili jambo, alafu inawezekana kuinuka tena ukaendelea na habari na maisha yako, kwa sababu mtu anapopata changamoto, sisi wapendwa ndio tunakuwa wa kwanza. Vaa kile kiatu wewe kwamba ni mtoto wako mmefungisha ndoa hapa kanisani, alafu ndoa imevunjika. Vaa kile kiatu wewe wenzetu, kwa sababu uharibifu unapoingia, maanake walinzi walilala. Nielewa vizuri? Na mlinzi ni mwanamke, na leo ni siku ya wanawake. Uharibifu unapoingia, maanake mlinzi alilala. Kufanya pale sio kujibu mashambulizi. Tunachotakiwa kufanya pale ni kumwaibisha adui, kumwambia kwamba hata kama umefanikiwa kwa kiwango hiki kidogo, lakini tunataka tukwambie hii nafsi sio ya kwako. Kwa namna yoyote tuna Rudisha, maana inawezekana kuinuka tena. Mtoto amepata ujauzito, tunaanza kumshambulia na mama wa mtoto. Ndoa imevunjika, ni ya watu wawili, tunaanza kushambulia na wazazi. Alafu ni wapendwa, tuko kanisani. Lakini tumeenda mbali zaidi, mtu anapata shida labda ya afya, ameugua, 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 tunaanza kusema sasa, ndugu yetu, yamkini umetenda dhambi ndio maana huponi. Yuko kwenye tatizo, alafu na wewe unaendelea kumtonesha kidonda zaidi na zaidi. Yule mtu anakuwa kwenye wakati gani? Haya mambo ninayazungumza kwa sababu mimi mwenyewe yamenitokea. Lakini nilipogundua kwamba inawezekana kuinuka tena, sikuwahi kumsikiliza mwanadamu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu unayemuona hapa anabadilika. Mwanadamu unayemuona leo anabadilika. Mume uliye naye niliumwa, niliumwa mpaka wana maombi wakanifuata, akasema sasa mtumishi wa Mungu, I say, hivi kati ya wewe na mimi mtenda dhambi nani? Bwana tusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Kanisa la Bwana tumefika mahali badala ya kuinuana, badala ya kutegemezana, badala ya kutiana moyo, badala ya kuambiana kwamba unaweza mtu wa Mungu tusonge mbele, tumefika mahali tunaanza kuvutana sasa makoti. Tunakutana tuliopewa na Mungu wetu. Tumesahau wajibu tuliopewa na Mungu wetu. Mungu wetu ametuweka kwa lengo moja la kutiana moyo, kwa lengo moja la kuambiana kwamba mtu wa Mungu, kazi yako ni njema. Mtu wa Mungu, hata katika hili, hata kama neema za Bwana ya kwamba hatufanyaje. Na huyu Mungu angekuwa anawaza kama sisi, kwa sababu nina mikakati naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, unaona ndoa kuvunjika, unaona kukosa tumaini, unaona kukosa mtaji, unaona nini mbele ya maisha yako. Nataka nikushauri, muone Yesu kwenye maisha yako ili uinuke tena mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijiona mdogo, Mungu atakuacha katika udogo huo huo na hautafanya jambo lolote kwenye maisha yako. Lakini ukijiona wewe ni mkubwa, unaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkubwa, ni mkuu, na kwa nayo kushangaza na watu watamjua Mungu mzuri yenye nguvu, na atakuwa mtu ambaye ni mfano wa kuigwa kwenye maisha yako. Ya mtu yale ni uhai kutoka kwa Mungu mwenyewe, yako kwenye mikono ya usiogope, usibaki njiani, twende twende. Lakini siku moja katika changamoto zote hizo, changamoto ambayo iliwahi kuniumiza ni mimi kuambiwa kwamba nilikuwa na kansa ya kizazi. Nilipopewa zile taarifa za kansa ya kizazi na sijaolewa kipindi hicho, nikasema mimi tena basi, haitawezekana tena kuwa mama, haitawezekana kuolewa, yaani nikaona kabisa kaburi langu li hapa mbele yangu, yaani naliona kabisa. Unajua kuna ile hali unakutana nayo afu unajiona kabisa mimi sasa basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi hicho nakutana na hiyo changamoto ya wa Arusha, na nilikuwa nimemsaidia yule kaka kusoma Makerere Uganda. Yule kaka akawa anachukua masters yake. Kwa hiyo kipindi tunajiandaa kwenda Uganda kwenye graduation, ndipo ambapo mimi sasa nikazidiwa, nikapelekwa Ocean Road. Kufika kwanza, kile kitendo cha kuambia nenda Ocean Road, nikasema hivi Ocean Road si ndo sehemu ya kansa, hospitali ya kansa, nafanyaje? Na maana mimi nina kansa, wananitia tu moyo. Nikaenda. Nilipofika pale, walipopima vipimo vyao wakakata na nyama, wakaniambia kipindi kile unasubiri siku 21. Ile siku ya 21 nilipoenda, wakasema una kansa ya kizazi. Ilikuwa nzito sana kuipokea, nzito mno. Na wakati napokea ile taarifa ya kwamba nina kansa ya kizazi, nilikuwa na rafiki yangu niliyesoma naye kutoka chekechea, yaani ni rafiki yangu kipenzi kupita kiasi, nikamwamini sana. Kwa hiyo wakati napata zile ripoti nilikuwa naye rafiki yangu, akatoka akapiga simu Uganda kule, akasema Adeli ana kansa ya kizazi, hawezi kupona tena. Yule kaka bila kufikiria akampigia mama yake mzazi, akaambia mama, Adeli ana kansa, siwezi kumuoa tena. Na tayari nyumbani wanafahamu mahusiano yetu na uchumba ulishatangazwa. Umenielewa vizuri watu wa Mungu? Baada ya pale Kuoa marehemu mtarajiwa. Kwa hiyo naomba kuanzia sasa, hesabu gharama zako zote ulizomsaidia mtoto wetu, alafu sisi tutakurudishia, ila mahusiano na mwanangu. Kaja nikakutana na mtumishi wa Mungu Chacha, akaniambia nataka nikuoe, nikiwa nimekuja huku Morogoro kikazi. Nikamwambia wewe unanijua vizuri, mimi nina kifurushi, yaani mimi kunioa ni kazi. Akasema nataka nikuoe. Nikamwambia sasa kaa hapa nikupe kwanza vifurushi vyako. Kijana na binti ulioko mahali hapa, ukitaka ufanikiwe uwe muwazi kwenye maisha yako, ukificha tu autoboe. Nikamuonyesha zile ultrasound zote, nikamuonyesha picha zote, nikamuonyesha mishono yote, nikamuonyesha kila kitu chote, nikamuonyesha historia zote, nikamwambia, akaniambia haya yote yakusanye aweke kwenye kabati. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mimi siwezi kuzaa, wameshanitoa kizazi chote, mimi sina kizazi, siwezi kuzaa. Akasema nipe miezi mitatu. Mama, kutoka kwa asiye na kizazi, leo nina kizazi safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukumbuke wakati wamekiondoa kile kizazi na mirija na kila kitu. Sasa wewe ulipita kwenye hilo eh? Alafu nikisimuliaga kwa sababu nacheka, yaani watu wanahisi kama ni utani fulani. Bwana akikutendea ushuhuda unautoa ukiwa na tabasamu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hilo la kwako wewe unalionaje? Unaliona kama mlima? Kama kansa tu, madaktari wanakuambia haiwezekani, lakini mwanaume wa wanaume akaniambia inawezekana.